Za Wazanzibari wanaotambua fursa tunazotakiwa kuzikamata, kuzichukua na kuzitumia kwa maslahi mapana ya Wazanzibari wote. Tunafahamu ya kwamba Baraza la Wawakilishi ndio linatunga sheria. Tunataka watu makini, watu ambao wana weledi wa kutosha, watu ambao wakilala wakiamka wanalinda maslahi mapana ya Zanzibar, sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nafahamu Wazanzibari wote saa hizi macho yako kwenye televisheni kusubiri niwapitishe kwenye kabrasha hizi mbili ambazo kimsingi ndo nimekuja nazo kwa mara ya kwanza katika mkutano huu wa wanahabari. Lakini kwa kweli sitajisikia amani kusoma pasina ya kueleza ya kwamba tunafuatilia kwa ukaribu sana mwenendo wa uchaguzi kule Zanzibar kwa maana ya siasa zake, na tungependa kuujulisha umma ya kwamba Chama cha Mapinduzi tuko vizuri mno, kwa maana ya wana CCM kule, wananchi wa kawaida kule ambao wanatuelewa vizuri mno, lakini wameupokea vizuri zaidi uteuzi wa ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye mpaka sasa hivi tumesema usikimbie. Sasa hivi anapiga jaramba, kwa maana ya Kiingereza anasema anafanya trotting, kujiweka sawa sawa. Na sisi tunajua yule ni kijana, tena kijana ambaye kwenye uongozi bado yani nguvu zake Wazanzibari watazitumia kwa manufaa ya Wazanzibari kwa muda huu ambao Wazanzibari wanatupatia dhamana. Lakini tunajua tunao mahasimu wetu, watu ambao kwa kweli wengine hawatutakii mema, na leo sikutaka kumsema yoyote na sitafanya hivyo, na hasa katika nyumba hii ya Chama cha Mapinduzi yenye heshima kubwa. Lakini tunatoa rai moja tu: mzee yule aache kutaja majina ya viongozi wetu, aache. Na leo nimepewa heshima kubwa nisiwe mwenyewe, nimeambatana hapa na wajumbe wenzangu wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kutoka bara na Zanzibar, ili haya ambayo ninawaeleza ifahamike ya kwamba ndiyo msimamo wa chama chetu cha Mapinduzi bara na Zanzibar. Aache. Unajua sisi Chama cha Mapinduzi kazi kubwa tumeipiga, na tunatambua itakuwa ngumu sana kwa vyama vingine kupiga siasa ya kueleweka kwenye uchaguzi huu, kwa sababu hoja ya kuuza haipo. Basi wajipange, lakini si kutengeneza hoja za kubumba bumba zisizo na mashiko. Nimehuzunika sana, mzee yule ni mzee kwa sababu anasema neno ya uongo kabisa, uongo wa hadharani. Sina hakika anajaribu kutafuta namna tushitaki kuchafuliwa ili apate kiki. Vijana wanasema kiki kwenye uchaguzi, kwa sababu hakuna namna nyingine utapata attention ya watu isipokuwa utengeneze tukio hivi alafu utake kuchukuliwa hatua, utengeneze umaarufu. Sisi hatutafanya hivyo, lakini tunamuonya tu afanye siasa yake. Mambo ya CCM yanatuhusu wana CCM. Ziko kauli tumeshazifunga kwenye Chama cha Mapinduzi, hatuna mjadala nazo, zilishakwisha. Atuache. Ni vizuri akatafakari kufanya kazi ambazo kwa kweli zitakuwa zina tija zaidi. Hata kwenye CCM kipindi hiki tumeweka balance nzuri, vijana wengi zaidi, kwa sababu wapiga kura ni vijana wengi zaidi, na wazee tunawapenda sana, lakini pia tukasema kwa mkiki mkiki huu tunakwenda nao katika miaka 5 ya kutekeleza ilani kubwa mara tatu ya zaidi ya mwaka 2015, baadhi yetu ambao umri umesonga sana mtusaidie kutushauri, lakini ukiona mtu amekomalia pale pale yupo, basi ni vizuri pia kumuonesha kwa mara nyingine ya kwamba tunamaanisha kustaafisha watu. Mimi tumekwenda kule Pemba, pahala mzee yule anatoka kunaitwa Mtambwe Daya, hajawahi kujenga hata mnara, unanielewa vizuri, mnara wa mita 1 hajawahi. Lakini pale Mtambwe Daya kimejengwa chuo cha amali, huku tunaita chuo cha ufundi stadi, chuo cha amali, na pale wanafunzi watasoma. Kuna shule pale ya bweni, yani chuo cha kule bweni wanasema dahalia. Aha, dahalia. Kwa pale kuna dahalia, ziko dahalia za kutosha, watoto zaidi ya 200 watakaa pale wafundishwe ufundi.
Makenika, ufundi magari, ufundi wa vyombo vya moto, ufundi wa injini za boti, ufundi seremala, kilimo, na namna mambo hayo yote pale Mtambwe Daya. Huyu ameshika nafasi ya uandamizi kwenye serikali, hakufanya chochote. Huyu ameshika nafasi ya uandamizi kwenye serikali, hakufanya chochote. Hasa anataka kutupotezea muda hapa saizi, anasema mgombea wetu. Acha bwana, mimi huwa sina taratibu ya kusema wazee. Sasa acha, hii ni mara ya mwisho. Tashughulika na wewe katika namna ambayo inaweza kuleta habari nyingine. Acha kabisa, tufanye siasa za kistaarabu. Na sisi tumezindua kampeni juzi vizuri kabisa. Hatutaki kusema watu, tunasema hoja, tunaziwekea sababu na tunaeleza tunachotaka kukipeleka kwa Watanzania katika miaka 5 ambayo tumepewa heshima kubwa sana hii iliyopita, lakini tunarudi kwa unyenyekevu na tukitazama Watanzania wanatuelewa sana. Kazi kubwa imefanyika kule Zanzibar. Hivyo hawa ninaowaleta kwenu leo ndio timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi inayokwenda kubadilisha na kufanya mageuzi makubwa ya ustawi na maendeleo ya watu kule Zanzibar, kwa maana ya Unguja na Pemba. Ningependa tu labda kwa utambulisho hivi mngesema moja moja, halafu niingie kwenye kazi hii. Tuanze na hapa. Keti tu, keti tu.
Mimi naitwa Erasto Sima, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi, nikimwakilisha mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa.
Asante.
Mimi naitwa Harry James, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM na mjumbe wa kamati kuu ya CCM.
Asante sana.
Mimi naitwa Fazal Tebo Fazal, ni mjumbe wa kamati kuu.
Asante sana.
Lela Ngozi, mjumbe wa kamati kuu.
Kutoka Zanzibar.
Asante sana.
Naitwa Makongoro Nyerere, mjumbe wa kamati kuu.
Asante sana.
Maalim Kombo Hassan Juma, mjumbe wa kamati kuu.
Sasa nafikiri mnanielewa. Tuanze. Mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya Micheweni, jimbo la Konde. Kwa wana CCM hili linafahamika. Nafasi hizi ni chache, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi watenda kazi wanahitajika wengi. Tukimaliza uteuzi huu, tunatengeneza timu moja ya Chama cha Mapinduzi. Tunakipigania chama kuleta ushindi ambao utahakikisha muungano imara wa bara na Zanzibar na si vinginevyo. Hizi habari za kubumba za babu yule tutamtafutia wakati mwingine mzuri zaidi kushughulika naye. Aliyeteuliwa jimbo la Konde ni ndugu Zawad Amur Nasoro. Jimbo la Micheweni, Shamata Shaame Hamis. Jimbo la Tumbe, Said Saleh Salim. Jimbo la Wingwi, Tumu Mwalimu Masud. Jimbo la Gando, Mariam Thani Juma. Jimbo la Kojani. Kojani ni kale kakisiwa kako kule Pemba, unajua, ambako tumepeleka umeme kule. Tumepeleka skuli moja ya kisasa kabisa ya ubobezi wa hesabu, sayansi na Kiingereza na maktaba. Kojani kule, unawafahamu wa Kojani kule. Sasa hapa ni ndugu yetu Makame Saidi Juma. Jimbo la Mtambwe. Mtambwe huku ndo anatoka babu, hajawahi kujenga mnara wa mita 1. Sasa tumepeleka pale mtu ambaye atakwenda kuweka sawa mambo Mtambwe na kusimamia kazi nzuri imefanyika na chama chetu cha Mapinduzi, ikiwemo ujenzi wa chuo kile cha amali. Othman Ali Hamis. Jimbo la Pandani, Hamis Dadi Hamis. Jimbo la Wete, Harus Said Suleiman. Tunakwenda mkoa Kaskazini Unguja, wilaya Kaskazini A, jimbo la Chaani, Nadir Abdulatif Yusuf.
Jimbo la Kijini, Juma Makungu Juma. Jimbo la Mkwajuni, Sulubu Kidongo Amur. Jimbo la Nungwi, Abdullah Abasi Wadi. Jimbo la Tumbatu, Haji Omar Heri. Wilaya Kaskazini B, jimbo la Bumbwini, Mtumwa Pea Yusuf. Jimbo la Donge, Khalid Salum Mohamed. Jimbo la Mahonda, Asha Abdalla Musa. Mkoa wa Kusini Pemba, wilaya Chake Chake, jimbo la Chake Chake, Shaib Hassan Kaduara. Jimbo la Chonga, Suleiman Masud Makame. Jimbo la Ole, Masud Ali Mohamed. Jimbo la Wawi, Bakar Hamad Bakar. Jimbo la Ziwani, Suleiman Makame Ali. Unakumbuka huko ni Ziwani, ni kule Pemba, unaelewa, ambako yule kijana mdogo akaingia CCM kuunga juhudi, anapiga kazi nzuri na tumemrudisha kwenye ubunge yule. Sasa huyu ndio pacha wake mwakilishi. Wilaya ya Mkoani, jimbo la Chambani, Bahati Hamis Kombo. Jimbo la Kiwani, Musa Foum Musa. Jimbo la Mkoani, Abdullah Hussein Kombo. Jimbo la Mtambile, Mohamed Mgaza Jecha. Mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, jimbo la Chwaka, Isa Haji Usi almaaruf Gavu. Jimbo la Tunguu, Simai Mohamed Said. Jimbo la Uzini, Haji Shaban Wazir. Wilaya ya Kusini, jimbo la Makunduchi, Harun Ali Suleiman. Jimbo la Paje, Dr. Sud Nahoda Hassan. Mkoa wa Magharibi, wilaya ya Dimani, jimbo la Dimani, Mwanaasha Hamis Juma. Jimbo la Fuoni, Yusuf Hassan Idi. Jimbo la Kiembe Samaki, Suleiman Harub Suleiman. Jimbo la Mwanakwerekwe, Ameir Abdalla Ameir. Jimbo la Pangawe, Ali Suleiman Ameir almaaruf Mrembo. Wilaya ya Mfenesini, jimbo la Bububu, Mudrik Ramadhan Soraga. Jimbo la Mfenesini, Machano Othman Said.
Jimbo la Mtoni, Hussein Ibrahim Makungu. Jimbo la Mwera, Mihayo Juma Nhunga. Jimbo la Welezo, Hassan Hamis Hafidh. Mkoa wa Mjini, wilaya ya Amani, jimbo la Amani, Rukia Omar Mapuri. Jimbo la Chumbuni, Miraji Hamis Musa. Jimbo la Magomeni, Jamal Kasim Ali. Jimbo la Mpendae, Shaban Ali Othman. Jimbo la Shauri Moyo, Hamza Hassan Juma. Wilaya ya Mjini, jimbo la Jang'ombe, Ali Abdul Gulam Hussein. Jimbo la Kikwajuni, Nasor Salum Ali. Jimbo la Kwahani, Yahya Rashidi Abdullah. Na jimbo la Malindi, Mohamed Ahmada Salum. Imeisha hiyo kwa maana ya majimbo 50 ya uwakilishi. Sasa chama chetu sisi ni kina sera jumuishi na shirikishi. Huku ndani kwenye majimbo wako wanawake, lakini sisi tunazingatia sana fursa zote za kikatiba kuhakikisha kwamba wanawake wanapata uwakilishi mzuri sana bungeni, ili na sauti ya wanawake isikike katika chombo muhimu cha kutunga sheria. Na hapa sisi uwakilishi wa wanawake tumeugawanya katika maeneo kadhaa. Kwanza kuna uwakilishi wa wanawake kwa maana ya kimaeneo, alafu kutakuwa kuna makundi maalum ikiwepo makundi maalum ndugu zetu watu wenye ulemavu, vijana kwa maana hiyo, pamoja na wazazi. Nianze na kwa maana ya mkoa. Mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao wameteuliwa wakina mama hawa na wakina dada, watu hodari na mabingwa wa kuwakilisha hoja mahususi zenye kulinda maslahi ya wanawake wa Zanzibar na Zanzibar ni Bihindi Hamadi Hamis, Chumu Kombo Hamis, Faida Hamadi Juma. Mkoa wa Kaskazini Unguja, Panya Ali Abdalla, Mwanajuma Kasim Makame na Fatma Hamza Mohamed. Mkoa wa Kusini Pemba, Shadia Mohamed Suleiman, Zuhura Mgeni Othman, Zainab Omar Amiri. Mkoa wa Kusini Unguja, Salma Musa Bilal, Rahma Kasim Ali, Arafa Ali Yusuf. Mkoa wa Magharibi Unguja, Fatma Ramadhani Mandoba, Mwanaidi Kasim Musa, Fatma Ali Ameir. Mkoa wa Mjini, Saada Ramadhani Mwendwa, Mgeni Hassan Juma, Salma Abdi Ibada. Sasa kundi la ndugu zetu watu wenye ulemavu wanawake, wa kwanza ni Mwantatu Mbaraka Hamis na Zainab Abdalla Salum. Kundi la wasomi, unagundua nilikwambia kila nyanja chama chetu tupo na tunaweka wawakilishi kuhakikisha kwamba masuala yao yanakuwa sehemu ya mipango yetu ya kisera na utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo.
Kundi la wasomi kwa sasa nawaletea Riziki Pembe Juma. Kundi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa tumeweka utaratibu kwenye chama chetu, vijana wanapewa nafasi za uwakilishi, ni za viti maalum, lakini wanapewa vijana wa kike. Hawa wanaingia kama sehemu ya ulezi na maandalizi ya kushika dhamana kubwa zaidi ya uongozi kwenye nchi yetu. Hii hakuna vyama vingine hawafanyi mambo kama haya, hakuna. Ukipeleka kule utaweza kupata tabu. Kundi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wanakwenda ni Salha Mohamed Mwinjuma, Hudhaima Mbarak Tahir. Haya, tunakwenda kundi la wazazi. Kwa tumechukua makundi yote, wazazi pia wako pale, na hawa ni Sabiha Filfil Thani pamoja na Aza Januari Joseph. Imeisha hiyo. Narudia tena, tunafuata ratiba ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Leo tumekidhi matakwa haya ya katiba ya Zanzibar kwa maana ya uteuzi wa wagombea wa CCM. Rai yetu kwa wagombea hawa wana CCM, viongozi na watendaji, tuhakikishe ya kwamba tunafuata masharti na matakwa ya katiba ya Zanzibar na sheria na kanuni zilizowekwa, kuhakikisha ya kwamba tunachukua hatua zile zinazofuata kwa umakini mkubwa, ikiwemo kujaza fomu. Tumeweka kule mawakili ambao wanaitika kwenye Mahakama Kuu ya Zanzibar wana CCM, pamoja na mawakili 76 ambao watafanya kazi ya kutoa ushauri, uelekezi wa namna ya kushiriki kikamilifu na kukidhi matakwa yote ya kikatiba kule Zanzibar, ya kisheria na ya kikanuni. Mawakili hawa 76 na wanasheria wako Zanzibar tayari pale afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kweli wasitegemee hoja ya mapingamizi itaibuka upande huu, hiyo huwa hakuna, kwa sababu tumeshawekeza vya kutosha. Lakini niendelee kusisitiza, tunataka Zanzibar moja yenye amani, mshikamano, upendo, amani, utulivu, uchumi wa buluu, siku hizi tunasema hivyo blue economy kule Zanzibar, na kuongeza fursa. Kazi nzuri ambayo imefanyika na ndugu yetu Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwetu Chama cha Mapinduzi ni makamu mwenyekiti kule Zanzibar. Tunataka iongezeke maradufu. Mpango wetu kwenye Jamhuri ya Muungano ni ifanyike kazi mara tatu zaidi, na kule Zanzibar tunataka ifanyike mara tatu zaidi. Kwa hiyo ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi saizi anapanga mambo sawa sawa. Niwahakikishie Wazanzibari, tumejipanga kupeleka maendeleo kule Zanzibar kwa mwendo kasi wa ndugu Magufuli na mdogo wake Hussein Ali Hassan Mwinyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi Asanteni sana.
Daima mbele.
Kuna maswali? Imeisha hiyo. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana. Oh, asante sana. Asante sana. Asante zaidi. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana kiongozi.
Ewa, shukrani.
Asante sana. Asante sana.
Asante, asante mwandamizi.
Asante sana. Huyu tunataka kama familia, tutashughulika naye.